Mtazamaji wa Usalama TV, tuko katika banda la jeshi la polisi, na kama nilivyosema hapo awali, wananchi mbalimbali wanaendelea kutembelea na wanapata elimu. Na sasa tunamsikiliza mmoja wa waliotembelea banda la polisi, hususan katika sehemu ya mbwa na farasi, kitengo hichi cha mbwa na farasi. Na hapa atatueleza majina yake na ni kwa jinsi gani amefurahia elimu aliyoipata.
Naitwa Saidi Mkoma, natokea maeneo ya Kimara Goba.
Okay, karibu sana. Na umefika katika banda la jeshi la polisi, ni mambo gani ambayo umeyafurahia katika banda hili?
Nimekuja hapa nimepata maelezo kuhusu mbwa. Nimekutana na mbwa design wako wawili. Nimefika mmoja, naona wao toka nifike wanabweka, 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 nikajua kwamba huyu ni mkali zaidi ya huyu aliyekuwa amekaa kimya. Kumbe naye ni mkali ila yeye hayupo kama hawa wengine. Kwa hiyo elimu moja nimeipata kwamba sio mbwa wote wakali huwa wanabweka. Mbwa anaweza akawa mkali lakini akawa yuko serious.
Na mbwa amekuwa ni mlinzi kisaidizi katika kuzuia uhalifu. Sasa baada ya kupata elimu hapa, na wewe unatarajia kwenda kufuga mbwa hasa wa kisasa?
Tukatafute mbwa na apate mafunzo kama maana tunafuga fuga tu ili mradi mbwa yuko nyumbani. Hatuna mafunzo naye. Sasa hapa nimepata elimu kwamba mbwa anatakiwa mafunzo, anatakiwa kuzoea watu tokea anapokuwa mdogo mpaka anakuwa mkubwa. Unapokuwa naye mbali basi naye anakuwa mbali na wewe. Hilo ndio nilijifunza hapa.
Asante sana.
Haya, asante.
Hata kama hujaongezea tu, yani ana asili hiyo.